Ni ukweli usiopingika kwamba furaha ndani ya nyumba huwa inaletwa na watoto. Hata kama ndani ya nyumba kutakuwa na furaha, kutakuwa na amani, lakini wanapokuja watoto, furaha inakuwa inaongezeka. Hata kwenye maisha tu ya kawaida pale mnapoanza mahusiano, mnakuwa mmeweka plani zenu kwamba tupo kwenye mahusiano for how long sasa hivi, lakini baada ya muda fulani tutafunga ndoa. Ndoa ikipita, kitakachoangaliwa hapa, tumefunga ndoa, kinachofuata ni swala la watoto. Kwa pale unapobeba ujauzito, mwanaume wako anakuwa anafurahi. Lakini pia pale utakapomzalia mtoto inakuwa na furahi zaidi. Kama upendo kwako atauongeza, lakini yule mtoto atamwangalia, atamkea, atafurahi mara zote. Unajua wababa wengi huwa wanapenda sana watoto, na ndicho kitu ambacho kinatokea katika maisha ya wengi sana. Endapo inatokea mule ndani, sawa, kuna furaha na amani, umepita mwaka no watoto, mwaka wa pili nyie tu ndani huko kutakuwa kukaliki. Yani kwamba hata kama mnajua tatizo lipo kwa baba au mama, lakini unaona kabisa kwamba kuna ile hali, ile amani, ile furaha itakuwa ni swala kwenda kurudi. Swala mnaloongelea ni watoto tu, swala mnaloongelea ni kukosa watoto tu. Ndugu nao bado hawajaleta bifu lao au bado hawajaleta gumzo lao. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba familia kuna vitu ambavyo vinakuwa havipo, yani ile amani na upendo vinakuwa vinatoweka, lakini watoto wanapokuwepo kweli kabisa tabasamu linakuwepo, wewe mwenyewe unafurahi. Hata kama ukitoka huko ukiwa na stress yako, ukirudi nyumbani unajikuta ukiona watoto wako wanakufurahia nini, yani unasahau yale yote, unakuwa busy tena na kufurahi na watoto wako. Watoto wamekushika hapa, wamekufurahisha na hiki. Kwa hiyo maisha ndivyo yanavyoenda na ndivyo ilivyo sasa hivi kwenye familia ya Diamond Platnumz. Aisee, kuna furaha isiyo na kifani. Yani Tiffah na Nillan wanajaribu ama kwa namna moja ama nyingine wanawapatanisha wazazi wao. Na hii pale Diamond anapoona hii furaha yote ni kwa sababu ya Zari baada ya kuniletea hawa watoto, anaweza akawaza vingi kwamba hapa Zari atakapoondoka mjengoni, au kwa namna moja ama nyingine Zari atakapokuwa mbali na mimi, ama Zari atakapokuwa mbali na hawa watoto, kuna furaha hii ambayo ninayoiona sasa hivi haitokuwepo. Well, hapa nahitaji kuzungumzia video ambayo Mama Dangote ameiposti kwenye Instagram page yake. Ni issue ambayo ilifanyika jana usiku kwenye studio pale nyumbani. Kama unavyofahamu nyumbani kwa Diamond pia pale kuna production room, yani kuna chumba chake ambacho ni studio. Kwa hiyo kama unavyofahamu nyumba ile ni kubwa, kwa hiyo unaweza ukaingia popote pale ambapo utakapojisikia endapo utakapokuwa na issue ya muhimu ya kufanyia iko kitu. Kwa hiyo Zari na watoto ambao nilimuona pale Taraji pamoja na Tiffah waliingia jana pale production ambapo ni studio. Sasa nikamwona Tiffah pamoja na Baby Taraji mtoto wa Esma wakawa wanaimba maneno mazuri, wimbo mzuri kuhusiana na mama yao, yani ni kwamba vile wanavyofurahi kuwa naye, vitu vingine kama hivyo, maneno mazuri kabisa ya wimbo ambayo alimgusa sana Zari. Zari akasema asanteni sana, sijui ni nani. Kwa unaona kabisa kwamba Tiffah anajaribu kufanya mama yake afurahi, na sio mama tu, hata baba, kwa sababu Tiffah alimwimbia mama yake ndani ya studio hiyo ya Diamond usiku wa jana, na ni vitu ambavyo kweli kabisa issue hii inajenga upendo kama familia. Huenda kuna upendo ama kuna kitu ambacho kinazidi, na sometimes unaweza ukaona kama yani hapa Tiffah anajaribu kuiteka akili ya Diamond pamoja na mama yake. Japo Tiffah anaweza asielewe ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini vitendo wanavyovifanya hawa watoto, kuna akili fulani hivi ambayo anaweza akaipata Diamond, kwamba anaweza akakaa na kuwaza kwamba hii familia hii kuna wakati mwingine ili ikamilike inamhitaji zaidi mama. Na mama ni nani? Ni Zari. Kwa sababu baada ya kuja Zari kwenye familia hiyo na baada ya kuja Zari na watoto, unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vimebadilika. Nyumba yake sasa hivi imekuwa ni nyumba ya furaha. Sasa hivi muda wote ni nyumba ya mashamsham, kila sehemu unakuta watoto. Hata mama Dangote unamkuta anafurahi akimwona Tiffah, akiona watoto wanacheza, yani yuko radhi muda wote akae tu na wale watoto waangalie wakicheza, wakiswim, wakifanya nini. Ndio furaha ya nyumba. Kwa furaha ya nyumba ni watoto. Laiti kama Diamond asingekuwa na watoto mpaka sasa hivi, sidhani kama mama Dangote angekuwa na furaha hii ambayo yuko nayo sasa hivi, ama sidhani kama Diamond yeye mwenyewe angekuwa na furaha hii anayoiona sasa hivi. Kwa hiyo huenda alitamani kuwa na watoto kitambo kirefu, na ndio maana alitamani hata Wema Sepetu amzalie watoto, lakini maskini ya Mungu ndio hivyo, hakuwa na uwezo. Akaja Zari akashika ujauzito akamzalia Tiffah kipenzi cha Diamond, akaja akamzaa Nillan. Kwa hiyo you can see kwamba kuna furaha.
ambayo ipo. Diamond ni mtu ambaye anapenda sana watoto, lakini kwa hali hii ya familia hii kukamilika na kama tunavyoona imejawa na furaha sasa hivi, kila kukicha unaona kuna kitu ambacho kimefanyika pale cha furaha, na hiyo yote ni kwa sababu Zari yuko maeneo yale. Light kama watoto wangekuwepo tu pale bila mama yao, sidhani kama kuna furaha, yani kungekuwa na furaha hii ambayo tunaiona, kwa sababu watoto nao huwa sometimes wakiangalia huku wakimuona baba, wakiangalia huku wakimuona mama, kidogo anafarijika. Ni tofauti na kwamba watoto wangekuwepo tu afu Zari angebaki South Africa, watoto wasingekuwa na furaha. Sawa, baba yupo, je, mama yuko wapi? Afu kizingatia na watoto ambao wamezoea sana kukaa na mama. Kwa hiyo Diamond anapoona hivi na mama Dangote pamoja na familia nzima inapoona hivi kwamba watoto wako na furaha kwa sababu mama yao yuko pale, kwa sababu na baba yao yuko pale, wanaweza wakakaa chini na kufikiria kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana hata Uncle Shamte anajaribu kutuambia mara kwa mara kwamba kuna kitu kikubwa sana kipo kati ya Diamond pamoja na Zari. Sema tu ni Mungu mwenyewe ndiye atakayeamua. Sisi tunaweza tukaongea mengi, mengine hata hayatuhusu, lakini kweli kabisa yeye Uncle Shamte anaona kabisa kuna kitu, kuna nyota ambayo ipo kwa Zari, yani ni kwamba kuna nyota ambayo ipo kwa Zari endapo yani Diamond akiwa na Zari mambo mengi sana yananyoka, yani nyota ya Diamond ipo kwa Zari, ni ukweli usiopingika. Kwa hiyo Tiffah anavyojaribu kufanya hivi akimwimbia mama yake ndani ya studio, hii inaeleza ama inajenga upendo kwa familia. Yani kama familia huenda ikazidi kumpa Diamond akili zaidi ya kukaa na familia wakati mwingi na hatimaye kumchagua Zari kuishi naye kutokana na nyumba yake kuwa na furaha na amani, na yote ni kwa sababu ya uwepo wa watoto wale, lakini pia ya uwepo wa Zari katika familia ile. Mimi sijui wewe kama unawaza kile ambacho mimi nakiwaza, lakini ndio hivyo bana, familia ama amani katika familia na upendo huwa vinajengwa na watoto, na kama tunavyoona muda mwingi sana Diamond yuko na watoto wake, anafurahi na watoto wake. Zari anajaribu kuwafurahisha muda mwingi. Mama Dangote naye unakuta anafurahi. Kuna video fulani ambayo nimeiona Mama Dangote ameipost kwenye Insta story yake, watoto wakiwa wanarukaruka kwenye ile sehemu ya kurukaruka pale na kucheza, ile ambayo unaweza ukaruka lakini ukaanguka na usiumie. Mama Dangote yuko pale anaangalia, sema muone Tiffah anavyoruka nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anafurahia zaidi kuona ule uwepo wa watoto wakiwa wanafurahi, kwa sababu hata ujio wa Tiffah pamoja na Nillan umesababisha hata watoto wa Esma pia wawe na furaha. Yaani unamuona kabisa yule bibi Taraji yuko na furaha muda wote, anafurahi kucheza na Tiffah, lakini pia hata Tai naye yuko na furaha kucheza na wadogo zake. Kwa hiyo unaona kabisa kuna mambo ambayo yapo, na hiki kitendo cha Tiffah kumwimbia mama yake upendo huo kwamba you make me happy, sijui nini, unautoa muda mwingi kwa ajili yetu, unautoa muda mwingi kwa ajili yangu, ni kitendo ambacho kweli kabisa mama kama mama akisikia mtoto wake anamwimbia hivyo anafurahi yeye mwenyewe, anaburudika. Lakini hata Diamond akiwa na mtoto wake yuko hivi, anapenda uwepo wa mama yake. Sidhani kama atamruhusu Zari kukaa mbali na watoto wake. Sidhani kama atamruhusu Zari kurudi tena South Africa akaondoka na watoto au akawacha watoto tu Zendari akarudi kule, kwa sababu anajua kabisa furaha hapo imetawala, kwa sababu watoto wanamuona mama hapo, wanamuona baba hapo, wanamuona bibi hapo, yani familia nzima imekamilika. Ni kitu ambacho kweli ni kizuri. Sijui kwako umeonaje na umelitazamaje? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Thank you girls, so amazing.
Papa Tiffah. Papa Nila.
Don't shake. You know? I told you don't shake the shampoo.
Taraji ya Tiffah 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 anaruka. Taraji muone Tiffah anavyojump.
Chocolate star.
Jump, jump, do it.
I need your love, I need your time. Anything you make it right. Feel so high, I can't lie. I need to be free with you tonight.
Thank you girls, so amazing.
Papa Tiffah. Papa Nila.
Don't shake. You know? I told you don't shake the shampoo.
Taraji ya Tiffah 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 anaruka. Taraji muone Tiffah anavyojump.
Tiffah. Vanilla.
Don't shake. I told you don't shake the shop.
Tayari ya Tiffah, Tiffah, Tiffah anaruka. They're like, muone Tiffah anavyo jump. Jump, jump, do it.
I need your love. I need your time. Every single you make it right. Feel so high. I come alive. I need to be free with you tonight.
Thank you, that was so amazing.
Papa Tiffah. Vanilla.
Don't shake. I told you don't shake the shop.
Tayari ya Tiffah, Tiffah, Tiffah anaruka. They're like, muone Tiffah anavyo jump. Jump, jump, do it.
I